Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 4, karibuni katika kipindi cha leo ambapo leo tunaenda kujifunza nahau. Tunaenda kujifunza Kiswahili upande wa nahau. Hizi ni nahau za maadili na uraia. Nahau za maadili na uraia. Nahau za maadili na uraia. Tunaanza kwanza hapa kuangalia maana ya neno nahau. Nahau ni nini? Nasema kwamba nahau ni kundi la maneno lenye maana iliyofichika. Nahau ni kundi la maneno, kwa hivyo si neno, ni kundi la maneno. Kundi la maneno lenye au maneno yenye maana iliyofichika. Maana iliyofichika. Nahau ni kundi la maneno lenye maana iliyofichika. Maana maneno yenyewe ukiangalia na uangalie maana yake ya juu utapata kwamba zinatofautiana au maana yenyewe haiambatani. Na maana ya maneno yanaweza kuwa ni tofauti sana kimaana kwa maneno yaliyotumiwa. Kwa mfano ukisema kwa mfano ukitumia nahau kama vile alipiga mbio, alipiga mbio. Kwa kawaida mbio haiwezi, huwezi tandika mbio, huwezi piga mbio. Lakini kupiga mbio, ukiangalia maana ya juu, kupiga mbio ni kama ni kutandika mbio. Unaweza tandika mbio? Hapana, hilo ni jambo lisilowezekana. Hivyo tunasema kupiga mbio ni kukimbia ama ni kutoroka. Hivyo ni kusema kwamba ni maana yana maana tofauti na maana ya juu ama maana halisi ya maneno yaliyotumika. Mifano ya nahau ya maadili. Maadili ni kwamba inahusu ama maadili inahusu mambo mazuri ama heshima. Mifano tunaangalia mifano ya nahau. Mifano ya nahau. Kwa mfano, wakati unaenda kumtembelea ama umeenda ofisini kwa mwalimu na mwalimu mwenyewe yuko ndani, ukifika mlangoni unafanya nini? Nasema una bisha hodi. Bisha hodi ama kupiga hodi. Kupiga hodi ama kubisha hodi ni kuomba ruhusa ya kuingia. Nasema unaomba ruhusa. Ni kuomba ruhusa ya kuingia. Kupiga hodi ama kubisha hodi ni kuomba ruhusa ya kuingia. Huyo ni mfano mmoja wa nahau. Mfano mwingine wa nahau nasema kwamba ni omba kibali. Omba kibali tutaianisha ama tunaipeana maana sawa na omba ruhusa. Ukitaka kutoka nje ya darasa, kwa mfano mwalimu ako darasani anafunza, alafu unataka kutoka nje, utasema kwamba unaenda kuomba kibali ama kuomba ruhusa. Kuomba ruhusa na kuomba kibali yana maana sawa, yanamaanisha kuomba ruhusa ya kufanya jambo fulani. Unaomba ruhusa ya kufanya jambo fulani. Hivyo utasema kwamba umeomba kibali ama umeomba ruhusa. Unataka kuruhusiwa. Kwa mfano, kama unataka kuenda nyumbani, unaenda kumuona mwalimu, unamuomba ruhusa ama unaomba kibali ili akuruhusu uende nyumbani. Nasema ni kuomba kibali. Mfano mwingine ni kuchukua hatua. Mfano mwingine wa semi ama wa nahau, chukua hatua. Kuchukua hatua ni kufanya nini? Kuchukua hatua ni kufanya jambo inavyostahili. Umechukua hatua. Kwa mfano, ulikuwa unaenda safari kisha ukachoka, ukaamua kupumzika. Unasema kwamba umechukua hatua ya kupumzika.
Umeamua kufanya jambo fulani, umeamua kufanya jambo fulani na unalifanya inavyostahili. Hivyo tunasema kwamba umechukua hatua. Ukishapumzika kwa muda tuseme wa dakika 10 ama 15 ama 20 ama dakika 30, ukishasikia kwamba unaweza tembea, unaamua tena kuamka kutembea, unasema kwamba umechukua hatua ya kutembea. Mfano mwingine wa kuchukua hatua, kwa mfano umekuwa darasani, unafanya kazi, haufanyi, matokeo yako si mazuri, kisha unaamua kwani ni nini mbaya na mimi, unaamua sasa nitabidi nifanye bidii zaidi ama ning'ang'ane zaidi kimasomo. Hivyo tutasema kwamba umechukua hatua, umechukua hatua, umeamua kusoma kwa bidii, hivyo umechukua hatua. Mfano mwingine ni kutoa shukurani. Mfano mwingine wa nahau, toa shukurani. Kutoa shukurani. Kutoa shukurani ni kushukuru mtu. Kushukuru mtu kwa jambo fulani. Nasema kwamba unamtolea shukurani. Unamtolea shukurani. Toa shukurani ni kumshukuru mtu kwa jambo alilofanya, kwa jambo nzuri. Kwa mfano, ulikuwa umepoteza kalamu, kisha rafiki yako akaokota ile kalamu akakuletea. Wakati unamshukuru, unasema kwamba unatoa shukurani. Kwa mfano, umefanya jambo zuri, umesoma katika mtihani, umeng'ang'ana, umeibuka mshindi, umekuwa nambari 1 katika darasa lako. Mwalimu anakuja na zawadi anakupa, unasema anatoa shukurani, anakushukuru kwa jambo zuri ambalo umelifanya. Mfano mwingine wa nahau ni omba msamaha. Omba msamaha. Kuomba msamaha ni kutaka mtu akusamehe kwa jambo ulilolitenda. Kutaka mtu akusamehe kwa jambo ambalo umelitenda, liwe zuri ama liwe baya. Kama tuseme jambo baya, unasema kwamba unaomba msamaha. Samahani mwalimu, naomba msamaha kwa kutokuja shuleni. Naomba msamaha kwa kupiga kelele darasani. Naomba msamaha kwa kutofanya kazi yako. Hivyo utasema unataka msamaha ama unataka mtu akusamehe. Kisha mfano wa mwisho ni pasha habari. Kupasha habari ni kumjulisha mtu jambo. Kupasha mtu habari ni kumjulisha mtu jambo fulani. Kwa mfano, kama ni unataka ujumbe fulani umfikie mtu, kwamba kwa mfano unataka mtu akutembelee jioni, unasema utampasha ile habari, utamwarifu lile jambo unalotaka akufanyie. Unasema kupasha habari ni kujulisha mtu jambo fulani. Hivyo hiyo ni mifano ya nahau ambazo tuko nazo. Nahau ni nyingi sana. Fanya utafiti, utafute nahau zaidi kisha uzitumie katika kutunga sentensi. Asanteni.